مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا.
مصطفى مصطفى.
Na katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anampatia mwanadamu na kumtunuku ni Uislamu. Uislamu ni neema kubwa sana, ni neema hainunuliki na pesa. Kwa nini Uislamu ni neema kubwa? Ni kwa sababu Uislamu ndio mila na ndio desturi, ndio dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayeikubali siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna dina inda Allah al-Islam, dini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu, na yeyote atakayekuja na dini ambayo si Uislamu basi falan yukbala minhu, Mwenyezi Mungu hatukubali. Na alhamdulillah sisi Mwenyezi Mungu ameturuzuku dini hii nzuri, dini ambayo ni mitume wote, dini ambayo ni yani rahma, dini ambayo huruma. Kwa hiyo ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi. Na siku ya Kiyama vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru waliokuwa wanamwamini yeye peke yake na ni Waislamu, na hawatoingia aljanna isipokuwa Waislamu peke yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allah kad harama aljannata ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ameharamisha janna kwa makafiri na washirikina. Mtu akifa katika ukafiri, akifa katika ushirikina, Mwenyezi Mungu hatamuingiza katika janna isipokuwa Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni neema kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuturuzuku sisi, yani bila juhudi yote. Wengine tumezaliwa ndani ya dini, wengine tumesilimu, na hii yote ujue ni fadhila kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe fikiria mtu anayekufa katika ushirikina, Allah anasemaje? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hatosamehe dhambi ya shirki. Mtu akifa katika ushirikina, huyu ni anakuwa ni mkazi wa moto. Kwa tushukuru Mungu neema kubwa kwamba sisi ni Waislamu leo. Na baada ya kuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kheri nyingi sana ya afya, ya mali, ya wasaa, ya amani. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirrihi muafan fi jasadihi indahu kuti yawmi fakaannama hizatahu dunya bihadhafiriha, yote ambaye atakayepambanukiwa ameamka katika amani, kama tuko katika amani, bila amani ndio tukaa msikitini, lakini nchi katika amani, tunatembea, hatuna wasiwasi. Labda na wasiwasi tu mifugo yetu ipotee, ng'ombe wetu au mbuzi au shamba labda nyani akuje ibe matunda, lakini hatuna wasiwasi, amani. Wala wake zetu tukienda mashambani kulima au kuchunga mbuzi, hatuhofi watu wetu wa nyumbani, tuko katika amani, hakuna tunaona nini. Na hii amani, ndugu zangu katika imani, bila amani hakuna kufanya ibada, hakuna kufanya kazi. Lakini Mwenyezi Mungu ameturuzuku amani. Ni neema nyingine kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Man asbaha minkum aminan fi sirri muafan fi jasadihi, na Mwenyezi Mungu akakujalia kwamba katika mwili wako amekupatia afya. Hujaamka leo wewe ukalazwa hospitali, umeamka mzima, umekula chakula chako, uko na afya yako, unatembea, kila kitu unafanya bila wasiwasi, afya yako nzuri. Wengine hawana afya. Ni neema kubwa sana Mungu amekupatia afya. Kuna watu wamelala mahospitali sasa hivi wana hema na oxygen. Kuna watu ambao wanaikwa maji, kuna mtu ambaye unamuona anahitaji damu. Kuna mwingine amekwenda hospitali mkono wake imekatwa, anaishikilia mkono wake. Kuna mwingine hajaamka mpaka sasa hivi taabani kwenye kitanda chake, lakini Allah amekupatia afya yako. Hii ni neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Kisha akasema Mtume, indahu kutu yaumihi, ana chakula chake cha siku moja. Leo umekunywa chai asubuhi, saa 7 umekula lunch na inshallah jioni utakula. Kuna wengine hawana hiyo. Sasa Mtume anasema yoyote atakuwa na mambo haya matatu, yuko katika amani, Yuko katika afya na ana chakula chake cha siku moja, basi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kana kwamba Mwenyezi Mungu amemkusanyia dunia yote akampatia. Na hakuna tajiri zaidi ya kumtu amebeba hivyo, ambaye mwenye afya, mwenye amani na mwenye chakula chake cha siku moja. Chakula ya kesho hakuna mtu anajua, nani anajua atafika kesho? Na chakula ya jana imeshakwisha na wakati wake. Kwa hiyo neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi. Vile vile neema ya undugu. Undugu wa Kiislamu ni tofauti na undugu wa damu. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Hapa kuna Wakalenjini, kuna Wapokomo, kuna Wasomali, kuna Waarabu, kuna Wachina, kuna Nigeria. Wote sisi ni ndugu. Tunapokuwa Waislamu tunakuwa ni ndugu. Allah anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni nyinyi mlipokuwa ni maadui kabla ya Uislamu, mnapigana kabila hii na kabila hii, ukoo huu na ukoo huu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema, idh kuntum a'daa, pindi mlipokuwa nyinyi maadui, fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha nyoyo zenu. Alizunganisha vipi? Alizunganisha kwa sababu ya Uislamu. Ndio leo mimi naweza kukaa na ndugu yangu Mkalenjin, tukakaa tukaswali pamoja, tukahurumiana, tukatembeleana kwa sababu ya undugu wa dini. Leo ukienda China ukikaa utakuta Waislamu, utaswali nao, utakula nao, hao ndugu zako katika imani. Na ndio undugu wa uhakika, undugu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuunganisha sisi. Hii neema kubwa sana. Vile vile ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema nyingine amejalia mambo yamekuwa ni mepesi sasa hivi. Unakuja sehemu kama hapa panaitwaje hapo? Longisa. Nani alikuwa anatarajia kutakuwa na msikiti hapa? Hii neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusaidishia sasa hivi misikiti kila mahali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, inna Allah sayutimmu hadha al-amr, Mwenyezi Mungu atatimiza Uislamu. Ma balagha al-layl wan nahar, sehemu yote usiku na mchana inafika. Ni wapi usiku na mchana inafiki? Ile sehemu usiku na mchana inafika, Uislamu utafika. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walillahi alhamd. Angalia leo hii ni area labda miaka 5 10 iliyopita ilikuwa ni area ambayo si Waislamu, lakini leo angalia nuru ya msikiti huko, mashaallah, watu wanakuja, watu wanasilimu, wanaswali, wanapata khairi. Na yule aliyejenga msikiti anatoa ardhi, subhanallah, Mwenyezi Mungu anakulipa ujira kiasi gani? Hii ni neema kubwa, ni katika sadaka jaria. Wewe ukishaondoka duniani, aliyejenga msikiti, aliyesaidia kujenga tofali, waliotoa ardhi, baada ya kufa ile sadaka tu, watu wanakuja baada yako, wewe umekufa, bado neema yako inaendelea tu, thawabu yako inaendelea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, athari yako nzuri imebaki. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura Yasin, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahum fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyi al-mauta, Allah anasema sisi ndio tunahuisha watu baada ya kufa. Wa naktubu ma qaddamu, tumeandika yote uliyotanguliza katika amali ya khair, katika sala, katika sadaka. Wa atharu, na kile athari nzuri uliacha duniani, ulijenga msikiti, ukajenga kisima, ukamsomesha mtu, ukafanya khairi, ile khairi yako inaendelea baada ya dunia, Mwenyezi Mungu anaendelea kukuwekea katika hesabu yako. Wewe fikiri unakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema kiasi gani. Kwa hiyo ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wallahi. Na vile vile siku ya kuonana hapa leo, sisi tumeacha kwetu na nyinyi mmeacha shughuli zenu, tumekuja kukaa. Hakuna, labda wengine tunaonana kwa mara ya kwanza, hatujuani hapa, lakini tumekuja kuungana kwa sababu ya nini? Ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio neema kubwa ndugu zangu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik, jua kwamba Mwenyezi Mungu ni nani. Elimu kwanza, kisha ufanye amali ambayo ni istighfar. Kwa hiyo elimu inakuja kabla ya amali. Bila elimu huwezi kujua kuswali, bila elimu huwezi kujua kutoa khutba, bila elimu. Sasa elimu ndio nuru ya kila kitu. Kwa hiyo inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie msikiti wetu huu uwe ni sababu ya nuru ya dini iweze kushamiri hii area na vitongoji. Labda sisi tukishaondoka duniani huwezi kujua hii mtaa wote na mashamba yote yakawa ni Waislamu wakavamia. Allah anaweza, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Nyinyi jalieni sababu, mumwachie Mwenyezi Mungu baraka itakayokuja. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, masahaba walikwenda mpaka China. Mmoja alifika mpaka China, sahaba miaka hiyo akafikisha Uislamu. Walikwenda mpaka Siberia kule, wengine wakaenda wapi, wengine walifika mahali wakuta kuna mto, wanaiambia mtu kama kuna ardhi baada yako huko sisi tungejua tutakwenda. Kwa maana walifanya juhudi kubwa sana ya dini hii. Sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale tunayofanya katika mizani hasana zetu, na ajalie yeye msikiti huu ni sababu ya watu kuongoka, na ni sababu ya khairi kupatikana katika msikiti huu, na wale ambao walishughulika katika njia moja au nyingine kusimamisha msikiti huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asiwanyime ujira, awapatie ujira mwingi wenye baraka.